Mnapokuwa hapa huko mnakuwa mko kwenye kazi, hapa mko shuleni, sawa eh?
Sawa.
Yani manake utaelekezwa fanya kazi na kuamka mapema. Hizi kazi nataka watu wanaowahi kuamka. Kuna majukumu ya kazi mtapangiwa. Hiyo yote ni katika kuangaliwa tabia zako. Je, wewe ni mtu ambaye kweli unatumika? Ukitumwa unaenda, una ushirikiano na wenzako, au kuna wengine unawadharau, wengine huwasikilizi, ni mbea mbea, ni mtu ambaye unagombanisha watu badala ya kushiriki kuleta watu pamoja, si unaelewa? Kwa hizo zote ni tabia ambazo tunazisoma ili wakati tunakuangalia kwa ajili ya kupangia kazi. Si tunaelewana? Kwa hiyo sio umekaa tu ukafikiri kwamba unasubiria upangiwe bosi, hapana. Wadada wetu kabla hatujawapangia mabosi tunawasoma tabia zao, utendaji wao. Sawa eh? Yeah, kwa hiyo tukishajiridhisha ndio tunaangalia aina mabosi tulionao, majukumu yao, then ndio tunakupanga. Of course na zile level tulizosema, kwa sababu pia kuna traditional, smart, professional. Kwa hiyo pia hizo tunaangalia. Unaweza ukaja na vyeti, unasema mimi mwalimu, lakini tukikuangalia hapa kwa tabia unazoonyesha, yani ni full, ni traditional tu pamoja na ualimu wako. Sijui unaelewa eh? Tabia ni kitu muhimu sana. Kwa sababu wengine wanakujaga na viburi vyao vya elimu. Hapa hakuna mtu anayetaka cheti chako. Watu wanataka huduma nzuri. Cheti chako hakiwezi kufanya chochote, si ndio? Unaweza kuweka cheti kikabeba mtoto au kikapika kikafanya usafi. Kwa hiyo watu wanaokujaga hapa na kiburi cha cheti huwa hatupendi kabisa. Sawa, una cheti lakini sasa unyenyekevu unao, uko tayari kujishusha, uko tayari kutumwa. Hayo ndio tunayoyaangalia. Tukiona una tabia hizo, then tukijumlisha na cheti unaenda kwenye professional level. Lakini kuna traditional pia, tukiwaona wako vizuri kichwani na sisi tunawapromote, wanaenda kwenye mishahara hata kama sio professional, lakini wataenda kwenye mishahara fulani kidogo angalau yeah, ina nafuu. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo yote kwa yote tukumbuke kazi, kazi, kazi.
Ndio.
Yaani kazi tu ndio itakayokutoa kwenye umaskini. Nafikiri tumeelewana. Haya, mimi nawatakia kila laheri, majukumu mema, na imani baada ya kufanya hiki kipindi, wanaobaki sasa ni wale wasaidizi wetu kwa ajili ya kuwafuatilieni kwa karibu. Kwa hiyo nimewaibia hiyo siri. Usikae tu huko unajificha ficha huku, maanake unaweka maksi zako chini, watu wanashindwa kukupanga kazi. Lakini ukiwa unajichanganya, unajiongeza, unaingia huku unatokea kule, shughuli yani ni rahisi kupangiwa. Kwa hiyo ukiona unachelewa kituoni, watu hawajakusoma bado. Ukiona wenzio wanapangiwa wanaenda, wewe upo, ujue bado hujasomeka. Either unaweza ukarudishwa kabisa, ukishaelewa kinachotakiwa kufanyika ndio utarudi tena. Ndio utaratibu wetu jamani, sawa eh? Hata hatupangiani kazi kwa kuangalia usoni wala kwa kuoneana huruma, kwa sababu mabosi wetu ili watulipe vizuri wanachotaka ni watu wanaoweza kuwasaidia majukumu yao, period. Sawa eh? Ukitaka bosi akupende, ndugu yangu, sio kwa sababu wewe ni mweupe ni mweusi, sio kwa sababu umetoka Morogoro umetoka Arusha, ni vile utaweza kwenda kushika vizuri yale majukumu ya nyumbani kwake, ukabinuka nayo, kila anaporudi anakuta vitu vimesimama kama rula, yani hahitaji kupiga kelele. Si tunaelewana jamani?
Ndio.
Ukifanya hivyo, bosi anaingia tu mfukoni vizuri na roho yake nyeupe. Haya, ya kwetu ndio hayo. Kila laheri.
Asante.
Haya.